Tunakupa wasahuni wako kwa dakika moja, moja na nusu mpaka mbili. Ehe, utuwasilishie kile ambacho wewe unajivunia kwacho mpaka ukasema ya kwamba hiki mimi ndo nafanya.
Sawa. Nitawasomea shairi langu linaitwa Nina Wivu, ambalo ni shairi pendwa kwangu na I think ni kwa watu wengi pia ambao wananisikiliza.
Na mimi nikiwemo.
Shukrani sana. Okay, nina wivu na macho yangu anapokutazama bila ruksa, mikono yangu ikikushika bila kutambua thamani yako imezidi nyingi fursa. Nina wivu na vidole vyako vikishika kalamu, ama wanawake wengine wakijipitisha ili mradi tu wape salamu. Nina wivu na hili jua, na linajua kuwa najua, ila linakumulika makusudi, linacheza vichekesho vya mtimzi. Nina wivu na daraja langu vile halitofikia thamani ya pumzi. Nina wivu,
Oh.
nina wivu na ndimi zangu zikitamani lipsi zako, ama matamshi yasifiwavyo yatokapo katika ulimi wako. Nina wivu na utamu wa sauti yako watu wengine wakisikia, ama marashi ya pambavyo nakshi zako vigoro wakijigonga kukusifia. Nina wivu na mwendo wako wajihi wa kifahari, rijali kukupenda ni amali, wivu wangu ukiupima unazidi kina cha bahari.
Oh.
Nina wivu na chakula vile kinakupa afya, kuja kwako tu mpaka niombe ruksa, so nina wivu na chafya. Nina wivu na usingizi vile unavyokuweka mbali nami, inanilazimu kukupata, lazima nikujie ndotoni. Nina wivu na malaika wako wa kulia na kushoto, wanavyokuganda siwaoni, ningewamwagia maji ya moto.
We.
Huyu dada
Ah, mashallah, mashallah.
mtu ana wivu mpaka na malaika, ndugu yangu.
Ehe, ana wivu mpaka najua, ila pale ana wivu na wale ambao wanamwangalia pia.
Jamani.
Pale mimi ndo palinikosha nikasema huyu sasa, huyu ameiva.